Mpendwa mtazamaji, nina furaha kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo, channel yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maneno ya Mungu au maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 12. Nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyanena. Mpendwa mtazamaji, somo hili ni maendelezo ya somo lililopita ambalo tuliona Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Ukianza mstari wa 4 katika sura ya 12, tuliona Yesu akizungumza na wanafunzi wake akisema rafiki zangu, na alizungumza nao kwamba wasiogope, na alizungumza nao jinsi ambavyo ni wa thamani machoni pake. Leo hii tunaona mwendelezo wa maneno yale yale akieleza kwamba mkiri Kristo. Katika mstari wa 8 hadi wa 10 anaonyesha kwamba mkiri Kristo, mkiri Yesu Kristo kwa wazi mbele za watu wote. Maana yake ni kwamba unapomwamini Yesu ujue kabisa kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Usiogope kifo, usiogope mateso, usiogope aibu, usiogope kukosa cheo au nafasi na kadhalika, kwa sababu yeye ni mtetezi wako na atakutetea. Hii ni hali ya juu ya kumwamini Bwana Yesu. Na hii haimaanishi kwamba ufanye kitu chochote kile ambacho labda ni cha kuudhi watu au ufanye kitu ambacho kinasababisha uchukiwe, lakini maana yake ni kwamba ishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Fanya mwenendo ambao unamtukuza Mungu. Kwa njia hiyo, kama kuna jambo ambalo litakuja kinyume na wewe, Yesu yuko tayari kukutetea. Na maana yake hapa ni kwamba wokovu sio wa kisirisiri. Hapa Yesu hazungumzii juu ya kumkiri Yesu kimoyomoyo au kisirisiri au kirohoroho kama kipo, lakini anachomaanisha ni kwamba ukimwamini Yesu Kristo basi utakuwa tayari kumtaja kwa wazi na utakuwa tayari kushuhudia juu ya kila ambacho amekitenda katika maisha yako. Na anasema kabisa kwamba atakayenikiri mbele za watu, yani kwa wazi, anasema Mwana wa Adamu, akimaanisha Yesu mwenyewe, atamkiri mbele za malaika wa Mungu. Sehemu nyingine, mpendwa mtazamaji, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 32 hadi 33, Yesu anasema kwamba atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu. Kwa hiyo sehemu ya Luka ameeleza mbele za malaika, lakini hapa anaeleza mbele za baba yake, ikiwa na maana kwamba mbele za Mungu. Kwa hiyo kile unachokifanya kwa ajili ya Yesu kinarekodiwa. Yeye anasema mkiri Yesu, manake ishi kwa uaminifu, manake maneno yako na matendo yako viweze kudhihirisha imani yako au mabadiliko ndani ya maisha yako, kwa sababu mabadiliko ambayo tunayapata kwa kumpa Yesu maisha yetu yanatupelekea kuishi maisha ambayo ni mema, maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Kwa hiyo kama kuna maudhi au kama kuna mateso ambayo yatakuja, basi yanatoka kwa yule mwovu ambaye hapendi mema, ambaye hapendi uadilifu, ambaye hapendi haki, lakini yote ambaye anapenda haki atakupenda. Kwa hiyo kwa njia hiyo uhesabu ya kwamba unahitaji kusimama maisha yako yaweze kumkiri Yesu Kristo. Na katika mstari wa 10, mpendwa mtazamaji, Yesu amezungumza habari za kumkufuru Roho. Hapa maana yake ni kwamba mtu ambaye anasemwa kwamba amemkufuru Roho na dhambi yake haisameheki, maana yake ni yule mtu ambaye anafika mahali pa kukataa ushawishi wa Roho Mtakatifu unaompeleka katika kutubu dhambi zake. Lakini mtu yoyote yule ambaye ana uwezo wa kufanya toba mbele za Mungu, Mungu humsamehe. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anapeleka toba mbele za Mungu alafu Mungu akamkataa. Kwa sababu yeye amealika katika neno lake kwamba habari za toba na masamaha ya dhambi zitahubiriwa kote, na yote anayefika mahali pa kutubu anapokelewa. Kwa hiyo huwezi kuchora mstari moja kwa moja ukasema huyu kamkufuru Roho Mtakatifu hawezi kusamehewa. Kama anaweza akatubu dhambi zake, anaweza akaungama dhambi zake na kutubu, huyo neema ya Mungu bado ingalipo. Kwa mpendwa mtazamaji, habari za kumkiri Yesu Kristo, habari za kumkana Yesu Kristo, kumkana ni pale ambapo hata huwezi kueleza, lakini ni pale ambapo mtu hawezi tena kutubu, na hicho mtu huwezi kusema kwamba wewe umefika mahali pa kwamba umemkufuru Roho Mtakatifu. Hapana. Lakini ni bora kuelewa kwamba mtu unahitaji kuwa mnyenyekevu na kumkimbilia Yesu na kutubu dhambi zako, ili usije ukafika mahali ambapo unakataa ushawishi wa Roho wa Mungu anapokuletea toba. Mpendwa mtazamaji, katika mistari ile ya 11 hadi 12 tunaona tena Yesu akiwaambia rafiki zake, akiwaambia wanafunzi wake, kumbuka kwamba rafiki zake ni wewe na mimi tunapokuwa tumemruhusu kutawala maisha yetu pia. Kwa hiyo anasema msiogope mtakavyojibu, kwa maana Roho atawafundisha, maana mtapelekwa mabarazani. Yesu mwenyewe alionyesha mfano, maana alipelekwa katika mabaraza, alishtakiwa. Pale mwishoni tunaona jinsi ambavyo walimshtaki na wakamhukumu, japo alionekana hana kosa lolote, lakini bado kwa ajili ya uovu uliokuwa juu yao na kwa ajili pia ya yale ambayo yaliandikwa kwamba atayapitia, akahukumiwa na akateswa. Sasa Yesu anasema kwamba alionya akisema kwamba mateso yako mbele ya wanafunzi wake, yako mbele ya waamini. Na mateso mara nyingi yanakuwa katika sehemu mbili kubwa. Moja ni katika eneo la umma, katika mabaraza, lakini lingine ni eneo la kidini, katika masinagogi, katika dini. Kama upo katika imani fulani ambayo hiyo imani haimtambui Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, siku zote itafika mahali ambapo watakuhukumu kuwa mkosa. Lakini pia kama upo katika umma ambao umezoelea dhambi na unakana neno la Mungu, utakapokuwa unasimama katika neno la Mungu utaonekana kuwa mkosa. Hayo ni mabaraza mawili ambayo yanakuwa mbele sana katika kuleta mateso na hukumu kwa katika jamii au katika umma, katika serikali, lakini pia katika familia, katika dini na katika madhehebu. Hayo ni maeneo ambayo yana mabaraza ambayo yanaweza yakakushtaki na ukasimama ili kujibu mashtaka mbele yao. Sasa Yesu anasema kwamba mnapokabiliwa na hayo msiogope, kwa sababu kama mmemwamini Bwana, Roho Mtakatifu atawapa mambo ya kujibu. Mpendwa mtazamaji, ninatamani angalau tuone mfano wa kile ambacho kilitokea kwa wanafunzi wake baada ya Yesu Kristo kupaa. Maana ni kweli wanafunzi wa Yesu walitunza imani na yale ambayo aliwaambia Yesu waliyashika na walihakikisha kwamba wanatembea na Roho Mtakatifu, wanadumu kuwa hai katika Roho, walitunza ule mtandao, walitunza yale mahusiano na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie mfano huo mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 3. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Ukiendelea mstari wa 7 anasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lililofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hapa tunaona ile mfano, kielelezo cha yale Yesu ambayo aliyasema. Alikuwa anawaambia wanafunzi hawa, kina Petro hawa, amewaita marafiki zake, ndio ambao hapa tunasoma habari zao. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, kweli walipelekwa mabarazani, na walipoenda pale kweli ilitokea, walipokuwa wanaulizwa maswali pale pale Roho Mtakatifu alikuwa anawapa ujasiri, anawapa maneno, na wanaongea maneno ambayo ni mazito sana haya. Na sio Petro tu, ukisoma huko mbele utakuta wanafunzi wengine kina Stefano, wanafunzi wengine kina Filipo, wanafunzi wengine ambao waliendelea mpaka leo hii. Roho Mtakatifu anaendelea kusimama na wale ambao wamemwamini. Mpendwa mtazamaji, haya ni maneno ambayo Yesu aliongea na rafiki zake, na leo hii anaongea na sisi kwamba tumruhusu atawale maisha yetu, tuweze kuwa na ujasiri wa kumkiri mbele za watu, kumkiri katika familia zetu, kumkiri katika nyumba zetu, kumkiri katika maofisi yetu, kumkiri katika biashara zetu, ya kwamba Yesu ni Bwana, na ya kwamba Yesu ni Mwokozi, na ya kwamba Yesu anasamehe dhambi, na kwamba Yesu anabadilisha maisha ya watu. Lakini huwezi, mpendwa mtazamaji wangu, kusema hayo sio mambo ya kukariri, sio mambo ya kujifunza, lakini ni mambo ambayo yanatokea unapokuwa umemruhusu wewe mwenyewe Yesu Kristo katika maisha yako, anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Kwa haya maneno husemi kwa sababu umefundishwa na mtu, lakini Roho Mtakatifu anakupatia ushuhuda ambao unabubujika kama maji kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu ni kweli Yesu anaokoa, ni kweli Yesu anabadilisha, ni kweli Yesu anamfanya mtu kuwa kiumbe kipya.
Mpendwa mtazamaji, ninapomalizia somo hili ambalo Yesu alikuwa amezungumza maneno na marafiki zake, leo waweza kuamua kuwa rafiki wa Yesu kwa kumruhusu Yesu kuingia katika moyo wako. Atakubadilisha mpendwa mtazamaji, atakugeuza mpendwa mtazamaji, atakupa tumaini, atakupa nguvu na uhakika, atakupa amani na furaha inayotoka ndani ya moyo ambayo hatuipati mpendwa mtazamaji katika digrii zetu tunazosoma, hatuipati mpendwa mtazamaji katika kuwa na dini, lakini tunaipata pale ambapo binafsi unafungua moyo wako na kumruhusu Yesu kuingia ndani ya moyo wako. Kwa kumalizia leo, ningependa kukupa nafasi hii ya kumpokea huyu Yesu ili aingie ndani ya maisha yako, aweze kukufanya kuwa kiumbe kipya, aweze kukusamehe dhambi zako, aweze kukuondolea hatia katika moyo wako, akupe ujasiri wa kusimama mbele zake, akuunganishe naye, upate amani, upate ondoleo la dhambi zako na upate nguvu za kuweza kuishi ukimpendeza yeye. Kama umeamua hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika sala hii. Waweza kunifuatisha au kuomba nyuma yangu, na maneno hayo yatakuwa na nafasi katika moyo wako na Yesu atasikia sauti yako. Mpendwa Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninautoa moyo wangu sasa Bwana, ili wewe upate kunibadilisha. Ninaomba unisamehe dhambi zangu na maisha yangu yote ya kale ya dhambi. Nibadilishe Bwana, nifanye kuwa kiumbe kipya, nifanye kuwa mtu mpya, nihesabu kwa upya Bwana. Ninakukubali wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya kuondoa dhambi zangu. Damu yako ina uwezo wa kunisafisha. Nisafishe sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji, na kwa sala hii pokea nguvu za Mungu na uweza wa Mungu. Mungu na akubariki, Mungu akulinde na kukutunza. Endelea kujifunza neno la Mungu na kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli ya Yosh